Akiwa mtoto mzuri, alikuwa hana kovu yoyote, alikuwa na mwili mnene, kwa na miaka 5. Akaanza kuota upele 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 upele, nikampeleka hospitali, wakanipa dawa za kumpaka, nikampa. Nikimaliza kumpaka, kesho yake nakuta vimeongezeka. Shida ikawa shida. Siku moja nilikuwa napika jikoni, aliingia akasema, mvua ilikuwa inanyesha, akasema mama, yani mimi nimekosa kitu cha kuniua mimi kwa hii dunia, nimehangaika mama yangu. Nikasema hamna mwanangu, siseme hivyo, hujui Mwenyezi Mungu atafanyeje, utapona.
Mimi sio Mungu, lakini mimi uwezo wangu kwa huyu mtoto nilikuwa nimeshazidiwa.
Ni mwendelezo wa habari ya kuhuzunisha ambayo baadaye imegeuka na kurudisha tabasamu na furaha kwa wazazi pamoja na mtoto Hamimu Mustafa, mkazi wa Nyakanazi iliyopo wilaya ya Biharamulo mkoani Kagera, ambaye kwa zaidi ya miaka 10 ameishi kwa kushambuliwa na ugonjwa wa ngozi aliopata ghafla akiwa na miaka 5. Hali hii ilimpelekea mtoto huyo kukata tamaa ya maisha sambamba na wazazi wake kuuza mali zao kwa ajili ya kumtibia, lakini hakufanikiwa kupona kwa wakati. Lakini familia iliendelea kupata maisha magumu kama wazazi wake wanavyosimulia.
Tumeuza kila kitu hapa nyumbani, tumebaki tuko weupe.
Sasa nilikuwa nimeuza mashamba, mbuzi nimemaliza.
Kwa kweli Suluhu Hassan alichofanya juu ya huyu mtoto, yani nilikuwa namuona anatoa machozi tu.
Waswahili husema ukiwa na shida usijifungie ndani, na hiki ndo kilichotokea kwa mtoto Hamim ambaye pamoja na kuumwa alilazimika kufika kwenye mkutano wa Rais Samia mwezi wa 10 mwaka jana aliposimama Nyakanazi kuwasalimia wananchi. Rais alipomwona mtoto huyo mwenye miaka 16 kwa sasa akaahidi kumsaidia kutibiwa mpaka amepona, ikiwa ni sambamba na kumjengea nyumba ya kisasa ya kuishi kama inavyoonekana, na ndio ukawa mwanzo wa kurejesha tabasamu kwenye familia yao kama wanavyoelezea kupitia simulizi ya maisha walioyapitia na hali ilivyo kwa sasa.
Yaani namuona mwili wake umesharudi mtoto wangu kwa kweli. Kitendo alichonifanyia nimefurahi. Amejengewa nyumba.
Ripota wako Lameck Richard amefika Nyakanazi na kushuhudia zoezi la mtoto huyo kukabidhiwa nyumba yake na mkuu wa wilaya Biharamulo ACP Advera Bulimba akimwakilisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ikiwa imekamilika na kila kitu ndani, kitendo kilichowagusa wengi huku wakipongeza jitihada hizo. Mimi ni Gina TZA.
Mimi kwa jina naitwa Hamida Rajabu Muhongoro. Kitu cha kwanza kwa kweli nashukuru Rais wetu Samia. Yaani kitendo alichonifanyia niliwahi sijakiona kwa hii dunia. Yaani kweli mama yetu Samia, yaani ninavyomuona huyu kijana alivyokuwa anahangaika. Nilimzaa akiwa mtoto mzuri, alikuwa hana kovu yoyote, alikuwa na mwili mnene. Aliposhikwa na huu ugonjwa alikuwa na miaka 5. Akaanza kuota upele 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 upele, nikampeleka hospitali, wakanipa dawa za kumpaka, nikampa. Nikimaliza kumpaka, kesho yake nakuta vimeongezeka. Nikasema sasa huu ni ugonjwa gani? Dawa wamenipa, namuogesha na mpaka, sasa unazidi kupanda. Sasa ni ugonjwa gani hautibiki? Nikaendelea hivyo. Kwa baadaye wakasema huyu mtoto uje umpeleke wapi? Biharamulo kwenye vipimo, waangalie kama huu ugonjwa uko kwenye damu au kama uko kwenye ngozi. Kweli nilichukua jukumu tukampeleka Biharamulo na wakampima kabisa. Wakasema huu ugonjwa hauko kwenye damu, uko kwenye ngozi. Wakatupa dawa tukarudi nyumbani. Na penyewe wakanipa dawa ya kumpaka. Nikampaka, vikaendelea.
Kasema hamna, uje umpeleke wapi? Kibondo, na penye uendeko, na penye wampime. Kweli nikaendako. Walipompima na wao wakaniambia huyu mtoto huu ugonjwa ni wa ngozi, sio wa damu. Wakanipa dawa na wao. Nilimalizako miezi 7 nimekaa familia, nimeiacha nyumbani, nimeacha watoto, nimeachia mzee watoto. Yaani shida ikawa shida. Nilipo kule sina hela, sina chakula. Nikamwambia mzee, huku sina chakula, angalau uze ile shamba ya kule juu, ila na mimi nipate chochote huku. Ina maana sina hela huku. Kweli alienda kauza hiyo shamba, hela kanirushia, ikanifikia, maana nilikuwa na simu.
Ilikuwaje mpaka anaenda kukutana na rais?
Jana vilikuwaje? Jana kipindi Samia alikuja hapa, kulikuwa na mkutano pale senta barabarani, stendi ya Kibondo. Huyu kijana alikuja akaniambia, mama, na mimi nimekuja nionane na huyu Rais Samia na mimi nimuone. Kweli alipokuja wakaonana, akamwangalia, ila haja acha jibu hapo hapo. Kwa baadaye huyu kijana alipewa namba. Hii namba naomba mpelekee baba yako. Ile namba kweli alifika na mkabidhi baba yake. Alipomkabidhi baba yake akaweka kwenye simu, akapiga ile simu ikaita, baadaye kakata. Kwa baadaye yeye alimpigia akasema, huyu Hamimu mliwahi kumpeleka hospitali? Akasema, jamani, tumeuza kila kitu hapa nyumbani, tumebaki tuko weupe, ila kwa sasa hivi hatuna msaada wa kumsaidia, amekaa nyumbani bila huduma yoyote. Jamani, mtoto kweli tuliona gari zinafika nyumbani kumwangalia. Walipomwangalia wakaniuliza na miaka mingapi, nikawaambia, wanaandika mpa. Baadaye wakaondoka. Siku na siku walipiga simu wakasema, huyu mtoto tunataka mjiandae, anataka pelekwe wapi? Hospitali. Tukasema sisi hatuna shida, hata hivyo tulikuwa tumekosa msaada. Wakaja wakawapeleka mpaka huko hospitali. Kwa kweli Suluhu Hassan alichofanya juu ya huyu mtoto, yani nilikuwa namuona anatoa machozi tu. Siku moja nilikuwa napika jikoni, aliingia akasema, mvua ilikuwa inanyesha, akasema, mama, yani mimi nimekosa kitu cha kuniua mimi kwa hii dunia, nimehangaika mama yangu. Nikasema hamna mwanangu, usiseme hivyo, hujui Mwenyezi Mungu atafanyeje, utapona. Siku na siku akapelekwa kwenye huduma. Yaani namuona mwili wake umesharudi mtoto wangu kwa kweli. Yaani namshukuru Rais wangu Samia na kamati yake. Kitendo alichonifanyia nimefurahi. Amejengewa nyumba. Jamani, hakuna msaada zaidi ya huo jamani.
Kwa jina naitwa Mustafa Baranyikwa Ngonoke. Kwa kweli, cha kwanza namshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kitendo hiki ambacho kwangu ni cha maajabu. Sikuamini, mimi sio Mungu, lakini mimi uwezo wangu kwa huyu mtoto nilikuwa nimeshazidiwa mpaka nikaanza kupeleka kwenye makanisa labda kuongeza nguvu ya maombi, lakini kwa kitendo hiki rais alichoonyesha na viongozi wake wa nchi hii ya Tanzania, kwa kweli hakina mfano. Mimi hapa niko na nenepa, nasikia pole pole. Sasa nilikuwa nimeuza mashamba, mbuzi nimemaliza, lakini kwa kweli basi tu Mungu yeye atajua atamfanyia nini, maana sisi ni binadamu.
Kumwona huyu mtoto yuko hivyo amelala kwenye kochi kabisa, na macho nayaona na vidole naona na shikashika funguo. Kwa kweli basi huyu Samia naye amekuwa ni wa maajabu. Aliugua akiwa na miaka 5, alianza tu upele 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 kidogo kidogo. Sasa nikampeleka shule kwanza, anze la kwanza, ule upele ukazidi mpaka kuanzia miguu, ulianza kwenye miguu mpaka ukaja tumbo, mpaka usoni, anatoka maji maji, na shule akawa ameshindwa. Lakini kitendo hiki kimenifurahisha cha mpendwa wetu Rais kufikia hii hali. Sijaomba hata mia, hata huko sikupigiwa kwamba leta hata leso angalau ya kumpangusa.